Mara ya kwanza tangu aingie madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehudhuria mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, yani AU, uliofanyika katika makao makuu ya umoja huo mjini Addis Ababa, Ethiopia. Pamoja na kuhudhuria mkutano huo wa siku mbili uliofanyika kati ya tarehe 30 na 31 Januari ya mwaka 2017, hii imekuwa ni ziara ya kwanza ya Rais Magufuli kufanya nje ya Afrika ya Mashariki.
Tuzidi kuwa thabiti na wenye umoja. Tuzidi kuwa na maono na kuijenga Afrika tunayoitazamia kuishi, ili tuwarithishe vizazi vijavyo Afrika iliyo bora na yenye umoja.
Japokuwa mkutano wenyewe wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika umefanyika katika siku hizo mbili, kamati mbalimbali na mikutano midogo ilianza tangu tarehe 23 Januari 2017 na Rais Magufuli aliyewasili mjini Addis Ababa, Ethiopia tarehe 28 Januari ya mwaka 2017 ameshiriki baadhi ya shughuli za awali ikiwemo kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Antonio Guterres aliyealikwa kushiriki mkutano huo na kupata nafasi ya kuzungumza na wakuu wa nchi wanachama.
And fourth, the United Nations will support African efforts.
Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Guterres ameahidi kuwa Umoja wa Mataifa na taasisi zake zitaimarisha ushirikiano na nchi za Afrika na kuendeleza utekelezaji wa miradi na shughuli mbalimbali za umoja huo ikiwemo kusaidia wakimbizi, huduma za kijamii kama afya, elimu na mazingira na kulinda amani. Mheshimiwa Guterres pia akapata nafasi ya kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo ameipongeza Tanzania kwa kazi kubwa iliyoanza kuifanya tangu mwaka 1971 ya kuwahifadhi wakimbizi wanaotokana na machafuko ya kisiasa na njaa kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, na ameahidi kuwa Umoja wa Mataifa utaendeleza ushirikiano wake na Tanzania katika jukumu hili zito. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Dr. Magufuli akasisitiza kuwa Tanzania imekuwa ikiwapa hifadhi wakimbizi wengi kila mwaka, ambapo hivi karibuni imepokea wakimbizi 300,000 kutoka Burundi, na kwamba pamoja na kuwapa hifadhi, baadhi yao wamekuwa wakipata uraia wa Tanzania. Dr. Magufuli ameomba Umoja wa Mataifa kuongeza jitihada za kuunga mkono juhudi hizo ambazo zimekuwa zikigharimu fedha nyingi za walipa kodi wa Tanzania, na Mheshimiwa Guterres ameahidi kuhimiza wadau wa maendeleo katika jumuiya ya kimataifa kuongeza michango yao kwa Tanzania. Aidha, kwa siku hii ya tarehe 29 Februari 2017, Mheshimiwa Rais Magufuli na marais wengine wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika wakashiriki chakula cha mchana kilichoandaliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika wa umoja huo, Mheshimiwa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, ambacho kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutoa jina la hayati Mwalimu Julius Nyerere kwa moja ya majengo ya makao makuu ya umoja huo. Jengo hilo sasa linaitwa Jengo la Julius Nyerere la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika, yani Julius Nyerere Peace and Security Building, ikiwa ni heshima aliyopewa hayati baba wa taifa kwa mchango wake mkubwa aliotoa katika kupigania amani na usalama kwa bara la Afrika. Katika tukio hili kubwa la kihistoria, Mheshimiwa Rais Magufuli alihutubia mbele ya marais wenzake na kuwashukuru kwa kuamua jengo hilo liitwe jina la Mwalimu Julius Nyerere, huku akibainisha kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa Mwafrika halisi na kiongozi mahiri na shupavu.
Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa Umoja wa Afrika kwa uamuzi wenu wa kulipa jengo hili jina jipya.
On behalf of myself and on behalf of the people of Tanzania and my government, I wish to thank all the leaders, all the African leaders who decided to name this building after Mwalimu Nyerere.
Nimshukuru Mheshimiwa Robert Mugabe ambaye wakati uamuzi huu unafanyika yeye alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Lakini napenda pia kuwashukuru sana serikali ya Ujerumani kwa kutoa donation ya jengo hili ambalo limeitwa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama ambavyo walivyosema wazungumzaji, Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mahiri na shupavu.
Alikuwa Mwafrika halisi na hakika naweza nikasema alikuwa mmoja bora kabisa ambaye amewahi kutokea katika bara letu. Katika maisha yake yote Mwalimu Nyerere alipambana ili kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Afrika. Alikuwa ni mmoja wa wawakilishi wa umoja huu. Sisi wa Tanzania kwa hakika tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba wa taifa letu. Lakini sio kwamba tu Mwalimu Nyerere alipigania umoja na mshikamano pekee, alisimamia pia kidete katika kupambana na ubaguzi na unyonyaji wa kila aina. Kama ambavyo wengi wenu hapa mnatambua, Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere ilijitoa mchango mkubwa katika harakati za kuondoa ukoloni na ubaguzi wa rangi barani Afrika. Nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa kamati ya ukombozi wa OAU kwa kipindi chote tangu ilipoanzishwa mwaka 1964 hadi ilipovunjwa mwaka 1994. Kwa kipindi chote tulichokuwa wenyeji wa kamati hii ya ukombozi, ardhi ya Tanzania ilitumika kwa ajili ya kutoa hifadhi, kuandaa mipango na mikakati na kutoa mafunzo kwa wapigania uhuru. Ningependa nitumie fursa hii kuwaeleza kuwa Watanzania wamekuwa wakijisikia furaha sana kwa nchi yao kuweza kutoa mchango huu kwenye bara la Afrika.
I want to make use of this opportunity to express to you that Tanzanians have been very proud for the fact that their country has made a significant contribution to the liberation of the African continent.
Tarehe 30 Februari mwaka 2017 ilikuwa siku ya kwanza ya mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, yani AU. Kwa sehemu kubwa mkutano huu umegubikwa na vikao vya ndani vya wakuu wa nchi wanachama waliojikita kujadili masuala mbalimbali ya ajenda za mkutano. Miongoni mwa mambo hayo ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa maamuzi ya namna gani Umoja wa Afrika utaondokana na utegemezi katika uendeshaji, yaani kuondokana na kutegemea wafadhili kugharimia shughuli za utawala na gharama nyingine, uamuzi uliofanyika mwezi Julai huko mjini Kigali nchini Rwanda. Taarifa hii ikatolewa na kamati iliyoundwa na umoja huo na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame. Mambo mengine yalikuwa kupokea taarifa ya Kamisheni ya Afrika kuhusu kuondoa vikwazo vya biashara ndani ya bara la Afrika na kupokea maombi ya nchi ya Morocco kurejea katika Umoja wa Afrika baada ya kujiondoa yenyewe mwaka 1984. Pia wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika wakafanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa umoja huo baada ya Rais wa Chad Mheshimiwa Idrissa Deby Itno kumaliza muda wake, na pia kumchagua mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika baada ya Mheshimiwa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma kumaliza muda wake. Hali kadhalika wakafanya uchaguzi wa wajumbe wengine wa kamisheni. Aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ni Rais wa Jamhuri ya Guinea Mheshimiwa Alpha Conde, wakati aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika ni Mheshimiwa Musa Faki Mahamat kutoka nchini Chad. Kwa upande wa makamishna waliochaguliwa ni kamishna wa amani na usalama Mheshimiwa Smail Chergui kutoka Algeria, kamishna wa siasa Mheshimiwa Samate Minata kutoka Burkina Faso, kamishna wa miundombinu na nishati Mheshimiwa Amina Abu Zaid kutoka Misri, kamishna wa masuala ya kijamii Mheshimiwa Amina Mohamed kutoka Sudani, kamishna wa biashara na viwanda Mheshimiwa Muchaga Albert kutoka Zambia, na kamishna wa uchumi vijijini na kilimo ni Mheshimiwa Sako Leon Correa kutoka Angola. Idadi hii ya makamishna sita haikufikia wanane kama ilivyopaswa kwa kuwa sifa za wagombea wengine wa nafasi mbili za kamishna wa uchumi na kamishna wa sayansi na teknolojia hazikukidhi mahitaji, na hivyo uchaguzi wa nafasi hizo kuahirishwa mpaka mkutano ujao. Katika ufunguzi rasmi wa mkutano huo, yaani tarehe 30 Januari mwaka 2017, mkutano huo ukaongozwa na mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Idriss Deby Itno, Rais wa Chad. Hotuba tano za viongozi zikatolewa zikiongozwa na hotuba ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Rais Idriss Deby Itno, hotuba ya mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika Mheshimiwa Alpha Conde ambaye ni rais wa Jamhuri ya Guinea, hotuba ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, na hotuba ya wageni waalikwa walioongozwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Antonio Guterres, Rais wa Palestina Mheshimiwa Mahmoud Abbas, na hotuba ya makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador Antonio Valdes Mesa. Kwa yaliyojiri katika majadiliano ya wakuu wa nchi na kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, huyu hapa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga.
Kwa kauli mbiu ya mwaka huu. Katika mkutano huu tumetazama umuhimu na nafasi ya vijana katika bara la Afrika katika kushiriki kwao katika uongozi, uendeshaji, uchumi na michango mbalimbali, nafasi ya vijana ndani ya Afrika na bara letu. Kama vile tunavyozungumza katika nchi zetu, vijana wanahitaji ajira, vijana wanahitaji elimu, lakini vijana pia wanahitaji nafasi ya uongozi. Katika mkutano huu tumefikia maamuzi kwamba vijana wapewe nafasi wanayostahili katika uongozi, katika ngazi ya Umoja wa Nchi za Kiafrika, lakini upewe tafsiri sahihi katika kila nchi. Na hii italeta tija kwa maamuzi ambayo tayari tumeshayafanya katika ngazi za kitaifa.
Mkutano huu wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ukafika mwisho tarehe 31 Januari mwaka 2017. Japokuwa siku hii ilikuwa ni siku ya ufungaji rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akaitumia kukutana na viongozi mbalimbali wa Afrika na taasisi katika lengo lake la kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika kutaka fursa zinazoweza kuwanufaisha Watanzania. Mheshimiwa Rais leo amekutana na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na wamezungumza mengi. Amemkaribisha kwanza kuja kufanya ziara rasmi ya kiserikali nchini Tanzania, na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni amekubali kuja Tanzania na amefurahi sana, lakini wakajikita pia kuangalia ni namna gani sasa nchi hizi mbili zinaweza zikapanua mahusiano yake, zikaangalia fursa zilizopo, kwa mfano katika kilimo. Uganda ni nchi ambayo inazalisha maziwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo viongozi hao wamejadili na kuangalia namna gani sasa fursa hizi zilizopo Tanzania na zilizopo Uganda zitanufaisha zaidi mataifa haya mawili, kwa maana ya kuimarisha biashara pia, lakini pia kuwa na mkakati wa pamoja wa namna gani wananchi wa nchi hizi mbili watanufaika. Halikadhalika amekutana na Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Jacob Zuma, naye pia wamezungumza mengi, na kama itakumbukwa kwamba Afrika ya Kusini ni nchi ya tatu kwa kufanya biashara kubwa na Tanzania, ikitanguliwa na Kenya. Sasa Afrika Kusini kama mmoja wa wadau wakubwa wa maendeleo, Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Zuma wamekubaliana kwamba sasa kuwepo sasa na ile kamati ya pamoja ya viongozi wa juu ambayo itaangalia sasa ni namna gani maeneo mbalimbali, kama ni kutiliana saini makubaliano ya mikataba ama mikataba yenyewe ya namna gani nchi hizi zitashirikiana. Lakini pia wameangalia hasa hasa kwenye swala la viwanda, ni namna gani, kwa mfano Afrika Kusini yenyewe ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa katika masuala ya viwanda. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anataka kuona ni namna gani sasa baada ya kazi kubwa ya ukombozi ambayo Tanzania kupitia chama chake tawala cha CCM na Afrika Kusini kupitia chama chake cha ANC imeifanya kwenye masuala ya ukombozi, sasa basi wajielekeze sasa katika masuala ya kuangalia ni namna gani nchi hizi zikiwa huru sasa zinaweza kushirikiana pamoja kukuza biashara, kushirikiana utaalamu, masuala ya usafiri wa anga. Unajua Afrika Kusini tayari ina shirika kubwa la usafiri wa anga ambalo linafanya safari dunia nzima. Tayari shirika hili lina ushirikiano na Tanzania, lakini waone namna gani fursa zile zinaweza zikaimarisha zaidi. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Misri Mheshimiwa Abdel El Sisi, na naye pia wamezungumza mambo mengi, lakini pia kuna maeneo hasa hasa ambayo wameyazungumza. Kwa mfano Misri ni nchi ambayo inafanya vizuri sana katika uzalishaji wa dawa, na Tanzania inategemea kuagiza dawa na vifaa tiba kwa 100% kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo wamezungumza na Mheshimiwa Rais Magufuli, amemkaribisha Mheshimiwa Rais El Sisi kwamba wakati wowote anaweza kuleta wafanyabiashara katika sekta binafsi ya Misri waje Tanzania, watapewa fursa, watapewa vibali ili wajenge kiwanda, wazalishe dawa kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli anasema angefurahi kuona Watanzania wananunua dawa zaidi kutoka kwenye viwanda vilivyopo Tanzania kuliko kwa utaratibu wa sasa ambao Tanzania inaagiza kutoka nje, na dawa zile zinakuja zikiwa na gharama kubwa sana, na hii inakuwa ni mzigo kwa taifa. Kwa hiyo amemkaribisha Mheshimiwa Rais El-Sisi ailete sekta binafsi ije iwekeze. Lakini Rais El-Sisi pia naye amekubali, pamoja na kukubali pia mwaliko, manake Mheshimiwa Rais Magufuli amemwalika aje atembelee Tanzania. Pamoja na kukubali mwaliko wake sasa wa kuja kutembelea Tanzania, pia amekubali kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais El-Sisi wa Misri, moja kati ya maeneo ambayo amekubali kwa dhati kabisa kushirikiana na Tanzania ni namna gani Misri na Tanzania zitashirikiana kuimarisha sekta ya kilimo. Ikumbukwe kuwa Misri ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tena wanamwagilia kwa kutumia maji ya mto Nile ambayo chanzo chake ni Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amemkaribisha Mheshimiwa Rais El-Sisi kwamba timu ya wataalamu za Misri na Tanzania zishirikiane, wapeane uzoefu, waone namna gani sasa Misri itaweza kuleta uzoefu wake katika uzalishaji wa kilimo cha umwagiliaji. Kumbuka kama nilivyosema kwamba Tanzania inategemea kilimo kwa 80%, lakini hali ya kilimo na tija yake kwa Tanzania bado ipo chini na inahitaji kuongezwa zaidi. Kwa hiyo ndo hapo ambapo sasa wanaona umuhimu wa kushirikiana. Lakini pia Mheshimiwa Rais El-Sisi anasema nchi yake inaingiza nyama kutoka Brazil na kutoka India na mataifa mengine ya nje. Kumbe Tanzania ni taifa namba 2 barani Afrika kwa mifugo mingi ikitanguliwa na Ethiopia. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba sasa zitafutwe fursa hizo na sekta binafsi ya Misri iunganishwe na sekta binafsi ya Tanzania, ama wawekezaji wa Misri waje Tanzania wawekeze katika viwanda vya nyama. Tanzania ina ng'ombe wengi, ina mbuzi, ina kondoo na mifugo mingine mingi ambayo wanaweza kuzalisha nyama na ikapelekwa Misri badala ya Misri kuwa inaingiza nyama kutoka kwenye nchi za huko India na Brazil na nyingine za Uarabuni. Lakini pia wamezungumza kwenye sehemu nyingine ya viwanda. Misri inafanya vizuri katika viwanda, ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa, ni moja kati ya mataifa yenye uchumi wenye nguvu katika bara la Afrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais El-Sisi amekubali kwamba wapo tayari kushirikiana na Tanzania katika hilo. Lakini pia mkutano mwingine ulikuwa kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Bwana Adesina. Sasa unafahamu kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ni moja kati ya wadau wakubwa wa maendeleo kwa Tanzania, na benki hii imekuwa ikitoa mikopo kufanikisha miradi mingi ya ujenzi wa barabara. Kama mtakumbuka barabara ambayo imefanikisha mradi mkubwa unaounganisha bara la Afrika kutoka kusini mpaka kaskazini, yani wenyewe wanasema from Cape Town, yani kutoka Cape Town mpaka Alexandria kule Misri. Kwa hiyo kile kipande kile cha kati ya Iringa na Dodoma kimejengwa kwa fedha za ufadhili kutoka AFDB. Kwa hiyo ni benki ambayo imetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo. Lakini huyu Bwana Adesina ambaye ni rais wa AFDB amemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba benki ya AFDB sasa hivi inatekeleza mpango wake ama mpango wake wa vipaumbele unaitwa High Five, yani mambo makuu matano ambayo yanajumuisha kusaidia kwenye maeneo ya nishati, kusaidia kwenye maeneo ya viwanda, kusaidia kwenye maeneo ya chakula, masuala ya miundombinu, wanasema mtengamano, ambayo yanajumuisha miundombinu ya barabara na vitu vingine, lakini pia kuinua, kuboresha maisha ya wananchi. Lakini zaidi yeye ni yake ilikuwa wazungumze juu ya namna gani Benki ya Maendeleo ya Afrika itashirikiana na Tanzania kuboresha sekta ya umeme. Na Mheshimiwa Rais katika hili amekubaliana na Bwana Adesina kwamba Tanzania ina uhitaji mkubwa wa hilo na wangependa wapate msaada mkubwa kuhakikisha Tanzania sasa inatumia rasilimali za gesi, makaa ya mawe yaliyopo kuzalisha umeme ambao ni wa gharama nafuu. Lakini jingine kubwa, Mheshimiwa Rais amewataka AFDB washirikiane na Tanzania kuja na mfumo mzuri sasa ambao utaiwezesha Tanzania kuzalisha umeme mwingi na wa gharama nafuu, ambao licha kwamba Watanzania wataupata kwa gharama nafuu, lakini pia umeme huu wa gharama nafuu utasaidia kufanikisha mipango mingine ya maendeleo ndani ya Tanzania. Kumbuka kwamba nchi yetu kwa sasa hivi ipo katika mpango mkakati wa kuhakikisha inajenga viwanda. Sasa huwezi kujenga viwanda kama una umeme wa gharama kubwa, lakini pia umeme wenyewe haupatikani vya kutosha. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na Bwana Adesina amekubali kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika Itakuwa tayari kuisaidia Tanzania, na ameahidi kwamba atatuma makamu wa rais wake anayehusika na masuala ya nishati kuja Tanzania kuangalia mfumo mzima upoje na namna gani wanaweza wakaja sasa na majawabu ya namna gani Tanzania itazalisha umeme wa kutosha, lakini wa gharama nafuu ambao Watanzania wataumudu na utatumika kuendeleza sekta ya viwanda na masuala mengine ya maendeleo ya Tanzania. Lakini pia huyu rais wa AFDB pamoja na kumtuma makamu wa rais wake ameahidi kwamba na yeye mwenyewe atakuja Tanzania kwa ajili ya kuangalia kwa pamoja fursa hizo mbalimbali. Na ikumbuke huyu rais ni wa 8 katika benki hii, lakini katika safari yake ya kazi tayari alishawahi kuja Tanzania, kwa hiyo anajua baadhi ya maeneo ya Tanzania. Ameshiriki kwa kiasi kikubwa katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo atakuja Tanzania na watashirikiana. Pia atakutana na waziri mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn na kujadiliana juu ya masuala ya mahusiano na ushirikiano wa Tanzania na Ethiopia, nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa miaka mingi tangu enzi za waasisi wa mataifa hii. Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa akishirikiana na waasisi wa hapa Ethiopia juu ya kuhakikisha kwamba nchi hizi pamoja na kushiriki wakati huo kutafuta kupigania haki na ustawi wa Afrika, lakini pia maendeleo ya Afrika wenyewe. Lakini leo wakati Mheshimiwa Rais anashiriki vikao hivi katika mkutano huu wa 28 wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na ameweza kutoa msimamo wa Tanzania katika mikutano kadhaa ambayo ameshiriki pamoja na wakuu wenzake wa nchi wanachama. Mojawapo katika mkutano huu ililetwa hoja ya mageuzi ya kimuundo kwa Umoja wa Afrika, na timu iliyokuwa ikifanya hii kazi ilikuwa ikiongozwa na Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame, na mageuzi yale yamependekeza vitu vingi, bado mambo yako kwenye mchakato, lakini Mheshimiwa Rais naye ameweka msimamo wake kama Tanzania kwamba wanaunga mkono uwepo wa mageuzi hayo ambayo pia Mheshimiwa Rais Kagame aliomba baadhi ya ushauri kutoka Tanzania. Kwa hiyo wanaunga mkono, lakini amesisitiza tu kwamba mageuzi haya ni lazima yazingatie mabadiliko ya sasa ya kisiasa, kijamii na kiuchumi ambayo yanatokea Tanzania. Lakini pia mageuzi haya ya kimfumo katika Umoja wa Afrika yajenge umoja ambao unaakisi maisha ya wananchi wa Afrika. Usiwe ni umoja ambao unatumia mapesa mengi kwa ajili ya masuala ya kiutawala na nini, lakini uwe ni umoja ambao Watanzania ama wa Afrika wanaochangia katika umoja huu basi wapate matokeo. Umoja ambao utajielekeza kuangalia namna gani maisha ya Waafrika yanaboreshwa, Waafrika wanaondokana na changamoto ambazo kwa sasa zinawakabili na wanakwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo huu ndio msimamo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameutoa katika moja ya mikutano na marais wenzake waliokutana nao hapa Addis Ababa kwenye mkutano. Lakini pia kulikuwa kuna swala jingine la namna gani sasa Umoja wa Afrika, kwa sababu moja ya hoja zimekuwa juu ya namna gani Umoja wa Afrika unachangiwa ili kujiendesha. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli yeye ametoa msimamo wake, kwa sababu mapendekezo yalikuwa ni kwamba bidhaa zinazoingizwa Afrika zitozwe asilimia 0.2 na hizo fedha zichukuliwe kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiutawala na mambo mengine za Umoja wa Afrika. Sasa fedha hizi ni nyingi, na ukipiga mahesabu kama nchi zote zitachangia zitakuwa zinakuwa mara tatu ya pesa ambazo pengine umoja unahitaji. Sasa kidogo hapo Tanzania imeweka msimamo kwamba ni lazima hili jambo liangaliwe vizuri, na kwa Tanzania pekee ambayo inatakiwa ichangie dola milioni 2.8, kwa mahesabu haya inakwenda kuchangia zaidi ya dola milioni 17. Ni pesa nyingi ambazo kwa Tanzania pale zingeweza kufanya kazi kubwa. Lakini pia yako mambo mengine ambayo yanatakiwa yaangaliwe hapo sasa, kwamba unapotoza fedha hizi, Tanzania ama nchi za Afrika zinafanya biashara zenyewe kwa zenyewe ni asilimia 15 tu, lakini sehemu kubwa ya biashara kwa asilimia 80 nchi za Afrika zinafanya na mataifa yaliyo nje ya Afrika. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiingiza hiki kipengele ni kwamba fedha za makusanyo ya kodi kwa nchi za Afrika zitaathirika. Nchi hizi ni maskini, zinahitaji kupiga hatua za kimaendeleo, na hizi mapesa haya mengi yanakuja yanaletwa kwenye Umoja wa Afrika. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake pale. Mheshimiwa Rais anasema hili jambo lazima liangaliwe upya. Tuangalie kwanza pia ni bidhaa gani, kwa sababu baadhi ya nchi zimefuta kodi kwenye baadhi ya bidhaa, capital goods katika baadhi ya nchi hazitozwi. Sasa je, utakapokuwa umeweka hiyo haiwezi kasababisha kuyumba kwa biashara? Maana sasa kuna vitu vingi vya kuviangalia hapa. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake kwamba jambo hili ni lazima liangaliwe vizuri na liamuliwe katika sura ambayo halitatoa madhara makubwa Katika uchumi wa nchi ambazo zinategemea makusanyo makubwa ya kodi kutoka kwenye bidhaa zinazoingizwa Afrika, kama nilivyowaeleza kwamba Afrika inafanya biashara na mataifa ya nje kwa asilimia 80, lakini pia iangaliwe hali ambayo haitadhoofisha uwekezaji Afrika, kwa sababu nchi hizi zinazoleta bidhaa pia baadhi ya bidhaa ni malighafi ambazo zinakuja kufanya uwekezaji hapa. Sasa unapokwenda kuzitoza, wakati mwingine unaweza kusababisha hata huu uwekezaji ambao Afrika inauhubiria usifanikiwe. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake hapo kwamba ni lazima sasa hili na lenyewe liangalie vizuri, na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kuhakikisha anaweka msimamo. Mambo mengine yalikuwa ni ya kawaida, ni ya mazungumzo. Tanzania imeendelea kusimamia kwenye msimamo wake. Kama itakumbuka jana Mheshimiwa Rais amekutana na Rais wa Jamhuri ya Malawi Mheshimiwa Peter Mutharika. Wamezungumza mengi juu ya kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Malawi na kuliacha jambo la mgogoro wa Ziwa Nyasa lijadiliwe na timu za wataalamu. Kuna jopo linaloongozwa na Mheshimiwa Joaquim Chissano, rais mstaafu wa Msumbiji, yafanyiwe kazi. Lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais kama ilivyo kawaida yake amesisitiza kwamba inatakiwa Tanzania na Malawi ziangalie fursa zingine ambazo ni muhimu zaidi kwenye maendeleo. Hizi ni nchi ambazo zinafanya biashara, na kwa hakika linaweza likawa linazungumzwa katika ngazi za siasa pengine juu ya mpaka wapi uwe katika Ziwa Nyasa na nini na nini, lakini wananchi wa Tanzania na Malawi ni ndugu, ni watu wanafanya biashara kati ya hizi nchi mbili na mambo yao yanakwenda vizuri. Kwa hiyo wakuu wa nchi wamekubaliana kwamba lile jopo litazungumza, wataleta mapendekezo na yatakwenda, lakini hili haliwezi kuwa tatizo katika mahusiano ya Tanzania na Malawi. Kwa hakika imekuwa ni ziara yenye mafanikio makubwa, yenye manufaa makubwa. Mheshimiwa Rais amekutana na viongozi wengi na anazidi kukutana nao na wanazungumza mambo mengi yenye manufaa kwa Watanzania, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuona kwamba mambo haya yanaleta manufaa na yanafanyika vile ambavyo wakuu wa nchi wameyazungumza.
Malawi oye! Oye! Malawi oye!
Tanzania oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Good.
Thank you, my
Very good.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala hii iliyokuletea yaliyojiri katika mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia kati ya tarehe 30 na 31 Januari mwaka 2017, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehudhuria kwa mara ya kwanza. Kwa hakika ushiriki wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika mkutano huu umekuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania na umefunua ukurasa muhimu wa ushirikiano wa Tanzania na mataifa mengine wanachama wa nchi za Umoja wa Afrika. Kipindi hiki kinapatikana pia kupitia tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Ingia katika YouTube channel na pia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.